Jambo la kwanza napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la taqwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na jambo hilo, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, laiti mngekuwa mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, la razaqakum, angekuruzukuni, kama yarzuqu tayr, kama anavyoruzuku ndege. Ikiwa inajulikana shida ya mwanadamu na makimbilio yake yote, harakati zake zote ni kwenye kutafuta riziki, na riziki alipoifungia mwanadamu ameifungia katika kutafuta tumbo lake linashibaje. Tayari ameshajihisi ana afya. So Mtume akapiga mfano wa jambo lile lile la razaqakum, atakuruzukuni. Riziki sometimes ni ukiwa na amani, hiyo ni riziki. Ukiwa na familia nzuri, hiyo ni riziki, Allah akakuruzuku. Lakini riziki hasa Mtume akaisherehesha kama yarzuku tayr, kama anavyoruzuku ndege. Ndege wanaruzukiwaje? Taghidu hinasa wa taruhu bitana, wanaondoka wakiwa matumbo empty asubuhi, lakini wanarudi jioni hali ya kuwa wameshiba. So hayo yote pia mcha Mungu unaweza ukayapata kwa sharti moja tu, ikiwa utamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Okay, leo tena tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Quran Suratu Yasin. Alhamdulillah, hii ni Ramadan Project, tusisahau. Baada ya Ramadan Project insha Allah ndio tutakuja kuanza kozi ya Quran rasmi, mafunzo ya beginners level au ya tajwid rules insha Allah. Hayo tutaanza baada ya kozi hii baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha. Tutajitahidi insha Allah hadi tutakapozifikia hizo sura kuzisoma, sura muhimu katika Quran. Huenda tusizimalize zote, lakini mpaka pale tutakapokuwa tumefikia, sura zote ni muhimu. Najua sura zote ni muhimu, ila zile sura ambazo Mtume kasema isome hii na hii wakati fulani na hii na hii wakati fulani, hizo ndizo ambazo tutakuwa tunazizungumzia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Zainab. Alhamdulillah. Okay, leo tunaendelea katika sehemu nyingine katika kisa cha kijiji ambacho kilitumiwa na watume wawili lakini hawakuamini. Allah akasema kijiji hicho tukawatumia watatu, tukawaongezea mjumbe. Na baada ya mjumbe huyo kutumwa katika kijiji hicho, je, waliamini? Bado hawakuamini. Just imagine, mitume watatu wamelingania, hawakuamini. Lakini akatokea mtu nje ya kijiji hicho, akatokea mtu mmoja nje ya kijiji hicho. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Huyo mtu akatoka huko nje ya kijiji, mtu mmoja. Muda wote wanaolingania hawa walipokuwa wakilingania, wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Hanifa. Muda wote huo wamekuja kupata mtu mmoja, na hiyo ni Allah anatuonesha idadi haimati, yani idadi sio jambo la muhimu sana kwa Allah kwamba oh, mpaka wafikie watu wangapi. Hapana, ni mtu mmoja tu alitokea. That's why Allah subhanahu wa ta'ala, aya za mwanzo huku, aya za mwanzo oh, nataka nikuoneshe oh, maajabu ya Qur'an. Kisa kinaendelea mbele, lakini nyuma huku, lakini aya za nyuma zinahusiana na mada inayoendelea mbele. Allah anasema fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib, hakika wewe unamuonya mwenye kufuata ukumbusho na akamcha Arrahman mwingi wa rehma. Fabashirhu bimaghfira, basi mbashirie huyo msamaha, sio wabashirie, you see, na mbashirie. Allahumma amin. Ho, ho. Ya inapotokea udhuru insha Allah, tunajua alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. So ikatokea nimekuwa sipo, insha Allah tutaendelea kesho yake. Okay, tupeane udhuru. Mashaallah, shukran. Mbashirie, you see, umeona connection iliyoko mbele, amepatikana aliyoamini ni mmoja tu, lakini Allah nyuma ameizungumzia hilo, fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim.
Mbashirie huyo mmoja aliyoamini msamaha na ujira mwema. Allah subhanahu wa ta'ala amembashiria huyo. So kisa kinaendelea huku, ni mtu mmoja tu aliamini baada ya mitume mitatu kutumwa. Huyu mtu naye akawa anaendeleza jambo hilo hilo, anaendeleza kulingania. Oh, that's why tunatakiwa tufahamu pia na sisi lengo letu, yani tunatakiwa tufanye wanachofanya mitume, wanalingania. Allah subhanahu wa ta'ala naye akatuita sisi ni umma bora. Kwa nini tumeitwa umma bora? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tumeitwa umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana maovu, bado tu katika kulinganiana. Hiyo ndio sababu tumeitwa umma bora. Kaumu zimepita kubwa, watu wameishi miaka mingi, hakuna aliyoitwa umma bora, lakini sisi kwa hichi kulinganiana tukaitwa umma bora. So huyu jamaa akaanza kulingania, anawaambia kijiji chake, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Anawaambia kijiji chake, mwanzoni amewaita ya qaum, enyi qaum, enyi watu, enyi watu wangu, ittabi'u. Lakini huku anaendelea, hakuwaita makafiri. Sio kwamba mitume wakitukana basi tunatakiwa na sisi tuwe na jazba. Oh, wale wote walikuwa makafiri. Ni hekima hizi Allah anatuonyesha katika kulingania. So sikiliza hizi voko, sikiliza hizi swaga za kulingania, na wewe ukiwa unatumia dawa yako tumia falsafa hii. Hii ni hekima iliyoko katika Suratu Yasin. That's why inabaki kuwa moyo wa Qur'an. Allah anasema kutufundisha hekima ya kulingania, ittabi'u man la yas'alukum ajra, wafuateni ambao hawakutakini ujira, wa hum muhtadun, hali ya kuwa wenyewe wameongoka. Wafuateni ambao hawakutakini ujira. Hawakutakini ujira ina maana gani? It means kwamba hawakuombeni hela, hawakuuzieni maneno. Hizi zote ni tafsiri zake, okay? Hizi zote ni tafsiri zake. Katika aya nyingine Allah anasema wayashtaruna biayati llahi thamanan qalila, na wanaziuza aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa thamani ndogo. Hii ina maana gani? That's why tunasema Qur'an haitafsiriwi kwa maana ambayo tunayo kichwani mwetu. Qur'an ina milango mingi sana ukihitaji kuitafsiri, ina masomo mengi sana ndani yake. Hili linamaanisha ishtaru bi man la yasalukum ajra, yani ni yule ambaye hakupambi, si nisemaje? Yani katika kitabu kimoja kimetafsiri hapa maana yake hii man la yasalukum ajra, hawakutakini ujira, yani unabadilisha maana, yani wewe kwa kuwa watu unaulizwa fatwa fulani, unamwangalia na mwenyewe ni mdosi, ana hadhi, basi ili asichukie ile aya unaibadilisha maana, unaibadilisha badilisha, unawaambia kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, lakini kwa kuwapa matumaini. Yani wewe unawaficha ficha. Man la yasalukum ajra, it means, au Allah alivyosema wayashtaruna biayati llahi thamanan qalila, ina maana wale watu ambao wanapofanya mambo yao, wanapoulizwa maswali au wanapofikisha dawa, wanafikisha kwa kuficha ukweli, wanauficha uhalisia wa kitu. Hizi ni kwa tafsiri za wanazuoni iliyotumika hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtuma Mus'ab bin Umair, huyu ni sahaba wake, alimtuma kwa watu wa Madina akalinganie, akawafundishe Qur'an. Alimtuma akawafundishe Qur'an. Je, kule anapoenda kule it means kwamba kule anapoenda yeye ataenda kujifunika Ayatul Kursi labda au Alif Lam Mim, au kule anapoenda kule oh. Na Mus'ab bin Umair alikuwa na kivazi, vazi ambalo akivaa juu basi linamwacha mtupu huku sehemu ya chini magotini, lakini akatumwa kwenda kulingania kwa watu wa Madina, kwenda kufikisha dawa kule. Na hadithi inasema alikuwa akifikisha dawa na wanamlipa kutokana na kile anachokifikisha. Yani ametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikisha dawa Madina, Hana chochote, hata vazi alilonalo ni dhaifu, lakini ndani yake kuna sadaka anaenda kuipata. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Rukaya. So man la yasalukum ajra, kwa tafsiri iliyo sahihi ni kutafuta furaha kwa watu, yaani ukawa unaficha ukweli. Wafuateni watu ambao hawakufichini ukweli ulioko ndani yake, wanakueleza kile kinachohitajika. Na hizo ndo mission za mitume. Mitume wote waliotumwa wametumwa kwa mission maalum. Let's say kaumu ya Nabii Lut. Nabii Lut tunajua kaumu yake walikuwa ametumwa kwa watu ambao wanafanya jinsia moja, wanaingiliana wao wao kwa wao. Nabii Lut alitumwa kwenye kaumu ambayo wanaume kwa wanaume wao wanafanya uchafu. Hiyo ndo kaumu aliyotumwa Nabii Lut. Lakini alikuwa na uwezo wa kwenda pale akaanza kuwalingania swala, jamani, tunataka swali, jamani, tutoe sadaka, tuheshimu wazazi, you see? Lakini sio lengo. Unaenda kufikisha kitu mahali ambapo sio mission ambayo umetumiwa. So alitumwa kwa mission maalum. Mission yake aliyotumwa ni ipi? Waache uchafu wanaofanya. Hiyo ndiyo man la yasalukum ajra, hawakuficheni kwamba bwana, hii sasa lile jambo wamelificha, wameenda kufikisha lingine. Hapana, bali ndani yake ameuelezea ukweli. Ile mission Allah aliwatuma nao hawa mitume watatu wameamua kuifikisha ndani yake. Ittabi'u, wafuateni man la yasalukum ajra, ambao hawakutakini ujira, wa hum muhtadun, hali ya kuwa wenyewe pia wameongoka. So sasa nikasema watu wanapokuwa wanatoka katika njia sahihi, mtu anapotoka katika njia sahihi, let's say ni hivi, tulikuwa hivi siratal mustaqim, lakini watu wanavyozidi kudondoka hivi mpaka inafikia kipindi ambacho sasa ni kama ni uchafu ndio uchafu unafanyika haswa. Mwanzoni ilikuwa inaenda kudondoka, lakini mwisho imeelemea kabisa. It means pale Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma mjumbe wake, anamtuma kwa mission maalum ambayo imefanya kijiji kimeshaenda hivi. Shirki, kakataze shirki kwenye hicho kijiji. Zina, basi kakataze zina kwenye hicho kijiji. Ilikuwa ni kwa mission maalum. So hata sasa hivi, that's why kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wayashtaruna biayati llahi thamanan qalila, na wanaziuza aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa thamani iliyo ndogo. It means hawauelezi ukweli wake wanaotakiwa kuueleza. Kuna aya moja Allah anasema katika Qur'an, ya bani Israil, katika aya Allah anasema wala okay, ingine anasema katika ile ni katika Suratul Baqara I think, nimesahau, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwamba unakuta mtu anafikisha atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, na unaisahau nafsi yako, na nyinyi ndio mmepewa kitabu, afala ta'qilun, je, hamna akili katika hilo? Hii ni aya ambayo Allah anaelezea watu ambao wanafikisha jambo wao hawalitekelezi. Lakini kwa watu ambao unakuta mtu anaifahamu Qur'an, anakwambia hii aya wanaelezwa Bani Israil. Bani Israil ndio walikuwa wakiambiwa hivi, ya Bani Israil. Hafahamu kwamba iko kwenye kitabu gani, ni Qur'an kitabu chake, lakini direct yeye kwa kuwa anaifahamu Qur'an, basi anaficha ule ukweli ambao umeshaelezwa ndani yake. Hiyo ndio kitu ambacho hakitakiwi. Ila inapokuwa mission ni kumwambia mtu ukweli kitu fulani, basi hakikisha kile kitu direct ndio umekifikisha pasina kukificha ukweli wake. Hiyo ndiyo man la yasalukum ajra, ambao hawakutakini ujira, hawataki chochote kutoka kwenu isipokuwa tu ni kuwaeleza ukweli. So huyu ni tunasema ni huyu swahaba, oh, subhanallah, huyu ni mtu mwema ambaye yeye ametumwa katika kijiji hichi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ametumwa, yeye ni mtu mwema, believers, ambaye kutokana na wale mitume watatu waliotumwa, na yeye pia ni miongoni mwa walioamini. Mtu mmoja aliyotoka kijiji cha mbali. Then bado anaendelea kulingania. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha hikma zake, anasema wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Anasema na kwa nini nisimwabudu yule aliyeniumba na kwake mtarejeshwa. Haya ni majibu ambayo alikuwa akiwajibu. Unajua, tunaweza tukasema maswali aliyokuwa akiulizwa hayajawekwa hapa, lakini tutakuwa tukisoma aya kutokana na jibu ambalo lilikuwa likijibiwa katika Qur'an. Mfano alikuwa akimwambia, una shida gani wewe mpaka kuzungumzia dini yetu? Wewe si ufuate huyo Mungu wako. Wamali la a'budu alladhi fatarani, na kwa nini nisimwabudu yule aliyeniumba mimi? Wa ilaihi turjaun, na kwake mimi nitarejeshwa. Hapa it means kuna swali limeulizwa au kuna maneno yamesemwa na upande wa pili, alafu yeye akajibu hivi, wamali la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turjaun. Na hii ni hekma pia Allah anatueleza namna ya kufikisha dawa. Tumia hekma hii unapowafikishia watu, usiwazungumzie wao direct, usiwazungumzie wao, jizungumzie wewe vile Allah alivyokubariki. Jizungumzie wewe hapo, bwana, you see now, alhamdulillah, na feel blessing. Kila nikiamka naingia chooni nasoma dua, nikilala nikienda chooni nikiamka na feel blessing kutokana na hivi ninavyofanya. Kwa nini mimi nisiendelee kuwa katika dini hii? Alhamdulillah, proud to be a Muslim. Kwa sababu gani? Wamali la a'budu alladhi fatarani, na kwa nini nisimwabudu yule aliyeniumba? Anajizungumzia yeye. Wa ilaihi turjaun, na kwake nitarejeshwa. Sio kumlazimisha yeye mtu kule. Oh, wa alaikum salam ukhti Khadija. You must, kwa nini umwabudu Mungu sahihi? Oh, ha, mtume ametumwa, nyie mnaye huyu, sisi tunaamini huyu ni mtume wetu, nyie kwa nini mnasema hivyo? Hajazungumzia hilo kwa wao, lakini hikma iliyoko hapa anajizungumzia yeye. Pia unapofikisha dawa basi hakikisha pia unajizungumzia wewe. Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Maswali yao hajawekwa hapa walivyokuwa wakizungumza, lakini tunayajibu kutokana na vile tunavyosoma katika Qur'an. So walikuwa wakiyasema, wewe una shida gani? Basi uendelea kuabudu. Una shida gani uzungumze? Kwa nini ukosoe miungu yetu? Kwa nini sema sikosoi miungu yenu, lakini nawashauri na nyie. Kwa nini yule aliyeniumba mimi, kwa nini nisimwabudu? Na kwake yeye najua ndo nitarejeshwa. Ni aina nzuri sana ya mawaidh ambayo unaweza ukaitumia katika dawa zako. Jamaa huyu akawa anaendelea anasema, aattakhidhu min dunihi aliha in yuridni arrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun. Aattakhidhu min dunihi aliha, je, niishike miungu mingine badala yake Arrahman? Inshallah mimi naamua kukushereheshea, lakini ukiwa hauna daftari nawaza nitakuacha mbali sana. Usichukue tafsiri kama ilivyo tafsiri, bali hadithi ndio zimekuja kutafsiri Qur'an. So mimi nakushereheshea kwa mujibu wa mashekhe walivyokuwa wakizisema, maulama waliopita walivyoitafsiri Qur'an kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, niishike miungu mingine badala yake Ar-Rahman, mwingi wa rehma? La yuridni ar-Rahmanu bidhurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an, mwingi wa rehma akinitakia madhara, uombezi wa hao hautanifaa kitu, wala yunqidhun, wala hautoniokoa. Bado anaendelea kuwalingania. Aatakhidhu min dunihi aliha, je, niishike miungu mingine badala yake? Tumesema hajaanza kuikosoa miungu ya watu, badala yake anamsifia yule aliyonaye yeye.
Niishike miungu mingine badala yake Arrahman, mwingi wa rehma. Bidhurrin la tughni anni shafaatuhum shay'an, huyu mwingi wa rehma akinitakia madhara mimi, hakuna hiyo miungu mingine ambapo itaweza ikaniletea mimi shifa. Hiyo miungu mingine hawawezi kunitatulia hayo madhara ambayo Arrahman anaweza akanipa. Wala yunqidhun, wala hawawezi kuniokoa ikiwa Allah Arrahman ameniteremshia madhara. There is hikma here. Arrahman tafsiri yake ni nini? Arrahman tafsiri yake ni nini? Arrahman na madhara vi wapi na wapi? Arrahman maana yake ni most merciful, mwingi wa rehma. We know Arrahman ina maana ya mwingi wa rehma. Mwingi wa rehma anateremsha madhara. Arrahman na madhara wapi na wapi? Okay, that's why we say this is Quran. Arrahman ina maana ya mwingi wa rehma. It means tena rehma zake hizi wasia. Huwa rehma za Arrahman hazibagui huyu haswali, huyu ni dini gani. Arrahman mwingi wa rehma hii inatawala kwenye dunia nzima. Huwa muasi Allah au muasi Allah atakurehemu kwa hii sifa yake, jina lake tukufu la Arrahman. So mwingi wa rehma akinitakia madhara wapi na wapi, uombezi wenu hautonifaa chochote, wala hao miungu wenu hawawezi kuniokoa. Lakini katumia jina Arrahman. Hii ni kwa sababu hili jina Arrahman wao walilitumia vibaya katika aya za mwanzo. Unakumbuka? Arrahman walilitumia vibaya katika aya za mwanzo. Walisema hawa watu katika sehemu hii, aya hii, qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Walisema nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi, na mwingi wa rehma hakuteremsha kitu. You see, walitumia jina hili la Arrahman mwanzo kwa sifa ambayo the way, yani mtu anataja kitu it means pote ya pote tu, Arrahman mwingi wa rehma. You see, yani hata Allah, Mungu ni mkubwa. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, muumini yule ambaye inapotajwa jina la Allah moyo wake unaingia hofu. Na mwingi wa rehma hakuteremsha kitu. Wao walisema hivyo mwanzo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu mbele katika aya za mbele kuhusu hiyo Arrahman walioiongelea hapo, iyuridini arrahmanu bidhurri, ikiwa Arrahman mwingi wa rehma akinitakia madhara, uombezi wa hao wengine hautanifaa kitu. You see? Kwa hiyo mwanzoni waliitumia vibaya, Allah akawajibu pia huku mbele kupitia hilo hilo jina ambalo wao walilitaja nyuma kwamba hajawateremshia chochote. Tunajua Arrahman maana yake ni mwingi wa rehma, mwenye kuteremsha rehma zake zimeenea kila mahali, rehema, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Lakini hatutakiwi kuyazungumzia majina the way you feel. Unapozungumzia jina hilo wewe umekuwa tu cool, unataja jina Arrahman then mwingi wa rehma. Muda mwingine hili Arrahman linakuwa na madhara juu ya kutokana na namna ulivyolireact kwako wewe, umelitumiaje jina hili. So mwingi wa rehma akiamua pia kuniteremshia madhara, uombezi wa hao wengine hawawezi kuniokoa na chochote. Arrahman imetumika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu pia walizungumzia mwanzo hao waliokuwa wakilinganiwa. Okay, bado anaendelea kuambia inni idhan lafi dhalalin mubin, basi hakika mimi hapo nitakuwa katika upotovu ulio dhahir. Yani ingekuwa mimi nafata hiyo miungu mingine pia, kwa hakika nisingekuwa mmoja waliookoka. Inni idhan lafi dhalalin mubin, bali ningekuwa katika upotevu ulio dhahir. Wa alaikum salam ukhti Rukayya. Haya, hakuna shaka, hata ukichelewa hatukuchapi.
Unajua kuna sometimes elimu wanasema ukiwa unasoma msingi unakuwa unafosiwa na wazazi. Unaenda sekondari wazazi ndio wanakufosi tu, soma, nenda, uendi, utashikiwa hadi fimbo. Lakini ukifika chuo, my friend, hapo hamna mzazi anakuhimiza, ila akili inaanza kujihimiza yenyewe automatically tu, unaanza kushangaa, hey, mbona nitafeli, nitaanguka. Yani wewe mwenyewe unaanza kujihimiza chuo. Hakuna mzazi anakuhimiza huko mbele, na kwa sababu tayari tushaanza kufahamu ubora wa kile tunachojifunza. Hivyo hivyo watoto tunawalazimisha, lakini alhamdulillah watu wazima alhamdulillah, yani blessing sana. Oh, kwangu mimi, lakini kufundisha mtu mzima wallahi na enjoy sana. Oh, sababu unajua mtu mzima unaweza kuambia umekumbuka hiyo nini, lakini mtoto utatoka ucheze naye, umeweke kwenye mood, mrudi darasani, oh, mtoe kidogo nje, akili yake atatoka yeye atawaza kingine, mara hana hamu ya kusoma, lakini mtu mzima anajihimiza mwenyewe alhamdulillah. Kwa hiyo unajua hata kama hapo umechelewa kwenye linki utaipitia. Inni idhan la fi dhalalin mubin, mimi ningekuwa nimepotea, yani mimi ningekuwa pia nafuata hivyo ambavyo mnavifanya nyie, basi ningekuwa ni mmoja ambao wamepotea. Bado anaendelea kulingania kijiji chake, lakini hekma anayotumia hapa, anajizungumzia nafsi yake. Tokea mwanzo wa mazungumzo yake hajakejeli Mungu wa mtu, bado amesimama kumsifia Mungu wake na akijisifia yeye. Mimi ningekuwa nimepotea kutokana na mimi, so huyo mwingine naye atafeel hayo maumivu hivyo hivyo. Mimi ningekuwa nimepotea. Sasa je, wewe mwenzangu, je, jizungumzie wewe. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, mimi akasema hakika mimi nimemwamini Mola wenu mlezi, basi nisikilizeni. Inshallah. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, hakika mimi nimemwamini Mola wenu mlezi, basi nisikilizeni. Mimi na nyinyi, hii inakuwa nini? Mimi na nyinyi inakuwa sisi. Sisi. Inni, mimi, amantu, nimeamini, birabbikum, miungu yenu, Mola wenu mlezi. Inni, hakika mimi, amantu birabbikum, nimeamini Mola wenu, astaghfirullah, Mola wenu mlezi, fasma'un, basi nisikilizeni. Na dawa siku zote sio mabishano. Dawa sio mabishano wala majadiliano. Hiyo inaitwa judani. Hiyo dawa ya mabishano, ya majibizano, ya majadiliano, hiyo inaitwa judani. Na huwa haifai kabisa kwa mwanzo kutumika njia hiyo. Huwa haifai kutumika njia hiyo kwa mwanzo katika kumuelimisha mtu. Dawa ya mwanzo ni hii ya kujizungumzia wewe nafsi yako, sio majadiliano ya kutupa neno kwa Mungu fulani na wewe wakuambia la kwako huku. Hiyo ni dawa ambayo imepigwa marufuku hasa kwa mwanzo ukiwa unatumia dawa. Mimi nimeamini, mimi namwamini, mimi nimemwamini Mola wenu mlezi. Na hii katika tauhid hakuna mtu ambaye anaamini miungu, hata anayeamini miungu mingine, lakini wanaamini tauhidi rububia, wanaamini tauhidi ya malezi ni ya Allah pekee yake. Anaelea, anaitoa riziki, anayeumba. Hamna mtu anaweza akasema ili sanamu na niliabudu ndo linaumba. Nothing. Hizo ni sifa za nani? Mlezi. Anaitoa riziki. Wanajua kabisa ili sanamu tumeliweka hapa, lakini aliwezi kunipa mimi kitu. So inni amantu bi rabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu mlezi, fasma'un, basi nisikilizeni. Huyu mtu alifikisha dawa, lakini baada ya yote dawa yake kukamilika, Allah anasema qila dukhulil janna, akaambiwa ingia peponi. Qila dukhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun. Qila dukhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun. Na pia kuna hikma hapa, inni amantu bi rabbikum fasma'un. Oh, huyu ni mtu mwema Manasta. Haya, umepotea darasa la nyuma, nadhani tulikuacha. Huyu ni mtu mwema ambaye aliwaamini hao mitume watatu waliotumwa. Mitume watatu wamelingania muda wote, akapatikana mtu mmoja.
Mtu mmoja huyo aliyopatikana, yeye tena akawa anafikisha dawa. Allah anatuonesha kwamba mitume wao ni sawa na jua na sisi ni sawa na mwezi. Kipi kimekamilika? Kilichokamilika ni jua. Mwezi unatua, inakuwa mara mwezi mchanga. Kwa hiyo kwa kutokana na mwanga wa jua linavyomulika mwezi, it means huu mwezi nao unakuwa na nuru. That's why hatuwezi kuwa the same sawa na mitume, lakini na sisi tunatakiwa tufanye kitu kile kile. Kila mmoja anang'aa ila kwa muda wake maalum. Mitume watatu hawajasikilizwa, lakini yeye amekuja akasema fasma'un, basi nisikilizeni. Huyu ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala tumesema ameamua kumficha jina lake, ameamua kuficha kijiji chake, na yote haya ni kwa sababu maalum. Anataka tuwe makini kutokana na pointi ambazo anaenda kuzitoa. Tuwe makini na yale mambo muhimu sana, kutokana tukaacha kujadili kijiji gani, kujadili ni mnani huyu, tukaacha kujadili alikuwa anatumia fimbo gani Musa. Tutumie yale maneno yake ambayo ni dhahiri, hayo ndo hasa yanahitajika, yani hekma iliyoje. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja kuelezea pia kwamba alikuwa mtu huyo ni fulani, kijiji hicho kilikuwa ni hichi. Haya aliachwa kwa sababu fulani. Tuzingatie yale ambayo ni ya muhimu. Qila dukhulil janna, Allah akamwambia ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, akasema laiti kuwa watu wangu wangelijua. Ya laita qaumi ya'lamun, bado yuko na watu wake, bado yuko na watu wake. Qala ya laita qaumi ya'lamun, bado anatamani tu kwamba wangejua kinachoendelea huko. Na ni kama yani ni ile picha Allah anampa kamera nzima. Sasa ya'lamun it means wange ni sasa hivi, you see, sio alimu. Hii ni ya'lamun, it means wangejua kinachokuwepo huku, yani kilichopo huku, laiti wangejua right now, basi wangekuwa wakikithirisha sana ibada. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Bima ghafara li rabbi, jinsi Mola wangu mlezi alivyonisamehe, waja'alani minal mukramin, na akanifanya ni miongoni mwa walioheshimiwa. Allah. Okay, kuna maajabu sana katika hii aya. Bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, jinsi Mola wangu mlezi alivyonisamehe, waja'alani minal mukramin. Aya ya mwanzo kule katika suratu Yasin za mwanzo mwanzo, innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Allah ametaja vitu viwili hapa. Allah ametaja bima ghafara li rabbi, namna Mola wangu mlezi alivyonisamehe, waja'alani minal mukramin, na akanifanya miongoni mwa waheshimiwa. Hivi ni vitu viwili aliyoamini hapa ni jamaa mmoja tu katika kijiji. Idadi haina, idadi sio kitu cha muhimu kwa Allah. Na aya za mwanzo huku Allah alisemaje? Innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib fabashirhu bimaghfira. Akasema hakika wewe unamuonya mwenye kufuata ukumbusho na akamcha Arrahman, yani mwingi wa rehma, bilghaib, kwa ghaib means sio kwa kujionyesha. Fabashirhu bimaghfira, mbashirie huyo mtu, ni huyu sio wabashirie. So even utakuwa ni mmoja, fabashirhu bimaghfira, mbashirie huyo msamaha wa ajrin karim, na ujira ulio mwema. Na mwisho huku huyo huyo mtu mmoja amekuja kuyarudia maneno hayo akasema, fabashir bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, jinsi Mola wangu mlezi alivyonisamehe, waja'alani minal mukramin, na akanifanya miongoni mwa walioheshimiwa. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Allah amembashiria kule, lakini huku kaja kuvipata, ka confirm yale aliyoyapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, even ni mtu mmoja. So alhamdulillah, hichi ni kisa ambacho ni kirefu sana. Bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Then Allah anazidi kusema wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa in wama kunna munzilin, na hatukuwateremshia kaumu yake baada yake jeshi kutoka mbinguni. It means wale watu hawakuamini. It means na sisi Tukawateremshia adhabu. Wama kunna minal munzilin, wama kunna munzilin, wala si wenye kuteremsha. Insha Allah takuja kuelezea kuanzia hapa, Allah akipenda, kesho, kwa nini hawakuteremshiwa jeshi. Hii ni hekma iliyoko katika kulingania ndani ya dini ya Uislamu. Alhamdulillah. I think hii sura ni tamu sana. Yaani suratu Yasin ukiwa unaifahamu aya moja moja na ukafahamu kinachoongelewa ndani yake, yeah, that's why utabaki kufahamu kwa nini inaitwa moyo wa Qur'an. Hiyo ni lesson ambayo Allah anatufundisha namna ya kulingania katika dini yake. Even ukawa amepatikana mtu mmoja, lakini bado radhi za Allah, kukirimiwa kama mheshimiwa, kusamehewa, bado ziko pale pale. So sisi sote tuko katika neema ya Uislamu, alhamdulillah, tuko katika neema ya Uislamu, lakini mabilioni mabilioni ya watu wangapi hawako katika Uislamu? So that's why tutakuwa tumshukuru Allah, alhamdulillah. Hii ni neema ambayo tuko ndani yake, ambayo bado kuna watu ambao hawajaifahamu neema hii, wengine wanashindwa kuiingia neema hii, lakini bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, tutakuja kukutana nayo huko siku ya Kiyama. Okay, leo tusimamie hapa, Allah akipenda, kesho tena tutaendelea katika tumemaliza page. Insha Allah kesho tutajifunza usomaji wake. Lengo kubwa ni kila mtu aweze kusoma suratu Yasin, you know? So insha Allah kesho Allah akipenda, tutaianza tena mwanzo wa page, tutaisoma kidogo kidogo mpaka tuimalize. Mnikumbushe nikisahau. Amin ya Rabbi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nawapenda pia kwa ajili ya Allah.